Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, hii ni DMTV. Karibu sana kwa ajili ya kwenda kufahamu kile ambacho kinaendelea kujiri. Na moja kwa moja tuende tukaangazie taarifa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans. Uongozi wa klabu ya Yanga umethibitisha kufikia makubaliano ya pande zote mbili ya kusitisha mkataba na kwa upande aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Sead Ramovic pamoja na msaidizi wake Mustafa Kodro. Klabu ya Yanga imethibitisha kufikia makubaliano ya kusitisha mkataba kwa pande zote mbili. Katika hatua nyingine, klabu ya Yanga leo hii pia imemtangaza kocha wake ambaye ni Miloud Hamdi, ambaye alikuwa ni kocha wa Singida Black Stars, ambaye ametambulishwa siku chache zilizopita akitokea pale nchini Algeria. Miloud Hamdi mwenye uraia pacha wa Ufaransa pamoja na Algeria leo hii amethibitishwa kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo ambaye ana uzoefu mkubwa katika soka la Afrika, hasa akiwa na kumbukumbu kubwa ya kuifikisha kikosi cha USM Alger katika fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika mwaka 2015-16. Kwa upande mwingine, klabu ya Young Africans imefikia makubaliano hayo mara baada ya Sead Ramovic kupokea dili kutoka pale kunako klabu ya CR Belouizdad ya pale nchini Algeria, ambayo mpaka sasa haina kocha mkuu kwa sasa. Kwa upande mwingine, klabu ya CR Belouizdad ambayo ilimuhimiza kufika ndani ya masaa 48, ndio maana ameamua kusitisha mkataba kwa ghafla na kikosi cha Young Africans. Na kwa upande wa Sead Ramovic anatakiwa kulipa fidia za mkataba ambazo amezifanya ili kuweza kusitisha mkataba huo, ambapo kulikuwa na kipengele cha mshahara wa mwezi mmoja endapo kama watasitisha mkataba. Maswali yamekuwa ni mengi, hali itakuwa vipi katika benchi la ufundi? Pengine watarajie kumuona kwa upande wa Miloud Hamdi. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia, niendelee kukukumbusha hii ni DMTV. Endelea kutufuatilia, tutaendelea kujuza katika kila hatua, kila ambacho kinajiri na kila ambacho unastahili kukipata kutoka DMTV. Jina langu naitwa Filimoni Mawazo. Asante, naendelea kutufuatilia. Tutaendelea kujuza katika kila hatua na kila wakati kwa taarifa zote ambazo zinajiri.